Wa elimu ya mataifa ya Ufini na Canada. Sasa tuzamie hili ambapo jopo kazi lililoteuliwa na rais kudadisi hali halisi kuhusiana na swala la madhehebu nchini limeshikilia kuwa pana haja ya kudhibiti dini ili kuwatambua na kuwaondoa wale wanaoendeleza mafunzo potovu yasiyoambatana na mafunzo ya Biblia. Aidha, jopo hilo linasema kuwa swala la ushuru kwa makanisa linastahili mjadala zaidi na wadau wote endapo litakuwepo. Jopo hilo lilizungumza kwenye mkutano wake ulioandaliwa katika taasisi ya kubuni na kukuza mitaala KICD hapa Nairobi.
Huwezi kuja kuregulate tithe kanisani, na kanisa pia serikali haitulipi, na sisi ndio tunalipa pesa mingi kwa kanisa. Tunaokota pesa ya kufanya harusi tunawapatia, lakini sisi hawaturushi mkono. Kwa hivyo kabla hawajatunga sheria yoyote, watuulize sisi kama kanisa.
We also acknowledge that religion can be misused and distorted in ways that are detrimental to individuals and societies as a whole.
Yale tumeona yakifanyika mahali kama Shakahola, ukweli ni ya kwamba sio ya kutoka Biblia, na basi tungesema ya kwamba kama mtu anapotoka kama kiongozi wa dini au mtu yeyote aliyo katika dini aanze kufundisha mambo yasiyolingana na Biblia, huyo hatumuhesabu kama mchungaji au askofu vile watu wengine wasema, huyu sasa ni mhalifu. Serikali ideal naye kama mhalifu.
Tunataka kusema Mungu ako na watumishi wake wengi sana, wale wanatumia ukweli, wanahubiri injili ya ukweli, inasimamia ukweli, na kwa hivyo tusiweke watu wote watumishi pamoja kama ni kitu moja. Hapana, kanisa ya Yesu Kristo ni takatifu.
Idadi ya wanafunzi shuleni katika jamii nyingi za wafugaji wa kuhamahama imekuwa ya chini kutokana na hali ya jamii hizo kuhama zikitafuta lishe na maji ya mifugo wao. Katika juhudi za kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni Samburu Mashariki, mradi wa mbunge